Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Shika Biblia yako na kalamu yako, tuingie kwenye somo sasa. Andika maombi ya kufungua mafaili na kufunga mafaili. Maombi ya kufungua mafaili na kufunga mafaili. Twende Isaya 37. Isaya sura ya 37 mstari wa 14 hadi wa 20. Utaiunganisha na Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 14 hadi wa 36. Isaya 37 na ule mstari wa 14. Basi Hezekia akaupokea waraka, akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaye juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiye Mungu na falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyoyapeleka ili kumtukana Mungu aliyo hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote za mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni, kwa maana hao hawakuwa miungu bali kazi ya mikono ya wanadamu. Walikuwa miti na mawe, ndiyo sababu wakawaharibu. Basi sasa Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake falme zote za dunia zipate kujua wewe ndiye Bwana peke yako. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndiyo hili: Bikira binti Sayuni anakudharau, anakudhihaki sana, binti Yerusalemu anakudhihaki sana, anatikisika vichwa chake juu yako. Mstari wa 23. Ni nani aliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani kama kuinua kwa macho yako juu ya watakatifu wa Israeli? Umemshutumu Bwana kwa watumishi wako, kwa kuwa umesema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pa ndani ya Lebanoni, nami nitaikata mierezi yake mirefu na misorobari yake mizuri, nami nitaingia ndani ya mahali pake palipoinuka, palipo mbali sana, msitu wa shamba lake lizaalo sana. Twende mstari wa 32. Na kwa mabaki yaliyobakia, na kwa nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda yake. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao tutaokoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana majeshi utatimiza mambo haya. 33. Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye aliyeandika waraka, hataingia ndani ya mji huu. Nasema hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yako kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Twende Wafalme wa Pili 19. Wafalme wa Pili 19, tuunganishe mstari wa 35 mpaka 36. Ikawa usiku huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuru, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa ni maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adimeleki na Shelazi wakampiga kwa upanga, wakimbilia nchi ya Ararati. Na Esarhadoni mwanaye akatawala mahali pake. Watu wote tuseme amina. Inua mikono yako juu. Baba, siku ya leo yako mafaili yaliandikwa kinyume, kufunga maisha ya watoto wako, kufunga uchumi wao, kufunga ndoa zao. Leo hayo mafaili tunayafunga na tunakwenda kufungua mafaili mapya katika ulimwengu wa roho. Wewe Mungu ndiye uliyeleta somo hili, nami nasimama kwa ajili ya watu hawa. Najua Mungu upo na utatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amina. Makofi kwa Yesu. Ndugu zangu, wakati natafakari maneno ya Mungu kwa habari ya mafaili, andiko letu la kukumbuka Linatoka kitabu cha Esta 3:13, faili liliandikwa la kuangamiza Wayahudi. Hamani jemedari akaandika faili. Kwa lugha nyingine faili inaitwa waraka. Waraka ni maandishi. Andika, waraka ni maandishi yanayoandikwa na mtu kwa nia fulani, kwa kusudio fulani anaandika. Kwa huko waraka uliobeba mema na huko waraka uliobeba mabaya. Kwa waraka kwa lugha ya leo ni faili. Faili inabeba nyaraka ndani, zinaweza kuwa nyaraka mbalimbali zinakaa ndani ya faili. Ndio maana leo nimekuja na lugha ya kuongelea mafaili, kwa sababu ndani ya faili kuna nyaraka. Kwa tusije tukaongelea mafaili tukakuacha. Kwa waraka ulipoandikwa Esta 3:13 uliandikwa kuangamiza Wayahudi. Ni waraka wa kifo, waraka wa mauti, faili la kifo likawa linatembea. Kwa Bwana akaniambia mwezi huu ni wafundishe kila aliye na ufahamu wa kiroho asimame mbele za Bwana, afunge mafaili mabovu, afungue mafaili mapya kwa jina la Yesu. Kwa mari hapa tunaona Wayahudi walipoandikiwa waraka, faili lao likatangazwa nchi nzima kwamba tarehe fulani hawa wanakwenda kupata mabaya. Esta 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, Wayahudi wakafanya maombi ya kufunga na kuomba kubatilisha lile faili. Wayahudi wakafuta lile faili kwenye maombi. Wewe utamzuia mtu mbaya kuwaza mabaya juu yako, kuwaza mabaya juu ya watoto wako, kuwaza mabaya juu ya familia yako, utamzuia kwa sababu mbaya naye amezaliwa kwa siku ya ubaya ili atende mabaya. Wakati mtu mbaya anakuwazia mabaya, Mungu aliye hai anasema mimi nakuwazia mema. Kama Mungu anatuwazia mema, maana yake wewe ndiye mwenye mamlaka ya kuandika faili la mema kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya familia yako. Kwa hao Wayahudi wakaandika faili la mema. Esta sura ya 8. Esta anamwambia mfalme, nawezaje kuona mabaya yakiwapata watu wangu? Naomba tuandike upya faili. Halo. Wakaandika faili jipya, wakalitangaza kwa nguvu zote kila mahali ambapo walitangaziwa mabaya, na wenyewe wakapita wanatangaza mema. Na wewe kuanzia leo pita unatangaza mema kwa ajili ya Yesu. Kila waraka, kila faili lilipokwenda baya, kuna watu hapa mmechafuliwa, watu wamekutangulia, wametanguliza habari mbaya. Leo natangaza, na wewe unapotoka hapa tanguliza habari njema kwa ajili yako, tanguliza habari njema kwa watoto wako, tanguliza habari njema kwenye maisha yako. Aliye na imani aseme amina yenye nguvu. Makofi kwa Yesu. Waraka unabeba ujumbe, faili inabeba ujumbe we, faili inabeba maisha ya mtu, future. Kwa hapa tuliposoma Isaya 37 tunamuona Mfalme mmoja wa Ashuru, Syria au Ninawi, yeye anaandika waraka, anamwandikia mfalme wa Israeli, anamwambia ajisalimishe. Huyo Mungu unayemtumainia si chochote si lolote. Isaya 37 mstari wa 14. Mstari wa 14. Isaya 37 mstari wa 14 anasema, basi Hezekia akapokea waraka. Hapa tunaona mfalme anapokea faili. Mfalme wa Ashuru katuma wajumbe, nenda mkamwambie nitampiga. Waraka, faili likaletwa. Mfalme akasoma ule waraka, maana yake akafungua faili akasoma yaliyoandikwa humo, sawasawa na Esta sura ya 6 mstari wa kwanza. Faili la Mordekai lilisomwa, kumeandikwa habari zake mle. Na jioni ya leo Bwana ameniambia yako mafaili katika ulimwengu wa roho yameandika habari zako, leo yanakwenda kusomwa kwa jina la Yesu. Yako mafaili yatasomwa leo. Kama yako mafaili mabaya leo yatafutwa kwa jina la Yesu. Faili la Mordekai likafunguliwa, faili la Mordekai likasomwa. Hapa mfalme anasoma ujumbe akauelewa. Kuna mambo wameyatamka juu yako, kuna mambo wameyatamka juu ya maisha yako, ukiangalia unayaelewa na unayaona yanaanza kutimia. Tayari mfalme wa Ashuru kashaleta majeshi ya watu 185,000, wameuzingira mji, wameizingira nchi ya Israeli. Alafu anakuletea waraka, anakuambia jisalimishe. Lakini baya zaidi akamwambia nimepiga taifa fulani, nimepiga taifa fulani, nimepiga taifa fulani, na ukiangalia kweli kawapiga. Unaweza ukatishwa na mtu mwenye historia kubwa ya kiganga na kichawi kwamba akimruga mtu hapumui. Anakuambia kama nilimpiga fulani, kama nilimfanya fulani, wewe kitu gani? Nataka nikwambie leo, simama katika imani, wewe ni wa thamani. Senakeribu aliwapiga watu wa mataifa. Hezekia mfalme anasimama madhabahuni, anamwambia Bwana, kweli huyu jamaa kiboko, kapiga watu wanaotegemea miungu, kapiga watu wanaotegemea uchawi, lakini wewe Mungu ni Mungu muumba mbingu na nchi, hujawahi kushindwa wala utashindwa. Faili. Hezekia akalibeba faili akaenda nalo madhabahuni pa Bwana. Na mimi nataka faili lako uje nalo madhabahuni pa Bwana ndani ya siku 21 lisomwe. Biblia inasema Hezekia akapanda na faili akaingia nalo madhabahuni, akaingia nalo madhabahuni, akalisoma masikioni mwa Mungu.
Hapo ndipo penye siri. Isaya 37 mstari ule wa 14 narudia. Basi Hezekia akapokea ule ujumbe, akapokea ule waraka katika mikono ya wale wajumbe waliouleta. Jambo la kwanza akausoma, kisha akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Kwa hapa kuna kusoma na kuna kwenda mbele za Bwana ili kile ulichokisoma kama ni chema kitimie, kama ni kibaya kibatilishwe. Kile ulichokisoma, kile ulichoambiwa, kile ulichoandikiwa, kile ulichotamkiwa kwa maandishi. Naongelea faili. Inawezekana ikawa ni faili la maneno, inawezekana ni faili la kuandika, whatever, faili ni faili. Biblia inasema akausoma, akaelewa, kisha akapanda akaingia nyumbani mwa Bwana akaukunjua. Kwa maombi haya siku 21 tunataka kila mtu wetu akunjue faili lake mbele za Bwana na Bwana atalisoma. Inawezekana ofisini usomeki, mbele za Bwana utasomeka. Inawezekana kwenye elimu usomeki, mbele za Bwana utasomeka. Inawezekana eneo la ndoa usomeki, mbele za Bwana utasomeka. Inawezekana kiuchumi usomeki, mbele za Bwana utasomeka. Bwana akikusoma, kuna watu hawakuoni, kuna watu hawakusomi, lakini natangaza ndani ya maombi ya siku 21, wewe baba, wewe mama, unakwenda kusomeka. Kusomeka maana yake ni kutambulikana. Nafikiri hiyo lugha unaielewa. Mtu anakuambia mimi sikusomi, maana yake hakuelewi. Unaweza ukawa na kanisa watu hawalisomi, hawaji kwenye ibada. Lakini leo Mungu afanye kitu kwa ajili yetu. Wale tusiosomeka leo tusomeke mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Mungu akasema, amebeba faili lake, amebeba faili, anasema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiye Mungu na falme zote za dunia, wewe ndiye uliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Mstari wa 17 anasema tega sikio usikie. Na jioni ya leo Bwana atege sikio akusikie. Sasa lazima anapokwenda kusikia Mungu uwe na kitu unachosema. Na jioni ya leo Mungu akusikie. Unasemaje? Lazima haya maombi uwe una kitu unasema. Bahati mbaya tuna Wakristo ambao hawasemi chochote, wanasubiri watu wawasemee. Sio wewe, usikubali kusemewa, sema mwenyewe. Wakati waraka unasomwa, Bwana akasikia, akamtuma Nabii Isaya apeleke ujumbe kwa aliyebeba faili. Maana yake ni nini? Kama kuna faili bovu limeletwa kwako, tukilifunga tutakufungulia faili jipya katika ulimwengu wa roho. Walioliamini hilo ni wachache, wapokee walioamini kwa jina la Yesu.
Mwambia Hezekia, usiogope waraka, usiogope faili la huyo mganga na mchawi. Tazama, kaja na mikuki, kaja na mishale, hata piga mshale kuingia kwenye mji huu. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana yake ni nini? Lile kusudio baya lililoandikwa, lililotamkwa juu yako halitatimia kwa sababu Bwana amelikataa faili lao. Mfalme wa Ashuru alikuja na mikuki. Bwana akasema hatapiga hata mshale mmoja kuingia ndani ya mji huu. Potelea mbali waliokuzunguka wanataka nini kwako? Kwa jina la Yesu, hakuna baya litakalokupata. Hakuna baya litakalokupata. Hakuna ugonjwa utakaokupata. Hakuna taabu itakayokupata. Mungu afunguaye mafaili atakufungulia. Kwa leo tunakwenda kuomba yale mafaili waliofungua kinyume yanafungwa. Narudia, mafaili yaliyofungwa, yaliyofunguliwa kinyume chako leo yanafungwa. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, kila faili la kiganga na kichawi walilolifungua juu yangu, juu ya maisha yangu, leo nalifunga. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Biblia inasema wakati Senakeribu yeye anajiandaa kwamba kesho navamia. Tumesoma Wafalme wa Pili 19 kuanzia 32 hadi 36. Wafalme wa Pili sura ya 19, matokeo ya kufunga mafaili. Matokeo ya kufunga mafaili mabovu. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 32 hadi wa 36. Haleluya. Biblia inaeleza waziwazi wakati huyu mtu anajiandaa kwamba kesho navamia, usiku Mungu akatuma malaika. Wale malaika wakawanyonga askari 185,000. Sikiliza. Askari wenye silaha ambao mfalme alikuwa anawategemea wakanyongwa na Mungu. Nami natangaza ndani ya siku 21, wafuga majini, wafuga mizimu, wafuga misukule inayokusumbua inakwenda kunyongwa kwa jina la Yesu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, abadiliki. Beba faili lako. Mfalme wa Ashuru anaamka asubuhi, faili limebadilishwa. Anakwenda kuita mkuu wake wa majeshi, anakuta ni maiti. Aliyefuata maiti, aliyefuata maiti, mlinzi wake ni maiti. Biblia inasema akachukua hatua ya haraka sana kukimbia kurudi katika nchi yake mwenyewe. Na huyo mchawi anarudi kijijini huko alikotokea. Yule anayekufuatilia, nisikilie vizuri, aliyeandika alivyoviandika katika jina la Yesu, ndani ya maombi ya siku 21 utamuona tena.
Waliotangaza mbaya, nami nawatangazia mbaya kwa jina la Yesu. Waliokuchimbia shimo sasa wanakwenda kutumbukia. Wale waliosema ufe watakufa wao. Wao waliosema uangamie wataangamia wao. Wale wakupigao Mungu anakwenda kuwapiga. Funga faili zao. Walikuondoa mjini, tunawaondoa mjini wao. Walikuondoa kwenye ndoa, tunawaondoa wao. Walikuondoa kwenye ramani ya watu wa maana, leo ninaandika jina lako jipya. Leo nakwenda kuwa mtu wa maana. Faili lako jipya linaandikwa, sema amina. Soma Biblia na uelewe. Faili likifungwa umefungwa. Narudia, faili likifungwa umefungwa. Seni karibu na ushujaa wake na ukarakara wake na uganga wake ukafungwa, akawa ana nguvu tena. Na jioni ya leo waliokuonea ninawafunga. Nasema waliokuonea na wafunga. Ndani mwa ibada na maombi yetu kuna watu lazima tuwashughulikie. Wanatutesa tunawajua, wanatuonea tunawajua. Usipige maneno mengi, funga faili lake. Yeye aliyekuja kuvamia hana cha kuvamia. Anaamuka asubuhi hana jeshi. Anaamka asubuhi hana jini. Anaamka asubuhi hana mzimu. Kila kipandisha pepa lipandi. Na leo mama, baba uliyelia, nakupa mamlaka, funga mafaili yako, funga mafaili yao, funga mafaili yao. Wale wakutesao, funga mafaili yao. Wale waliokuonea, funga mafaili yao. Wale waliokudhulumu, funga mafaili yao. Wale waliokupiga, funga mafaili yao. Waliokuzalau, funga mafaili yao. Cross it. Cross it. Hutawaona. Gonga makofi kwa Yesu. Wako watu wameyafunga maisha yako, leo yafungue. Ndani mwa ibada hizi tutayapitia mafaili 21 ambayo lazima yafungwe. Yako mafaili 21 lazima yafungwe. Faili la kwanza ambalo tunakwenda kulifunga ni faili la kukosa kibali. Huna kibali cha kimungu, wamekiweka kwako, hilo faili funga. Kuanzia sasa unakwenda kukubalika. Esta 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Faili la pili, faili la kutokuthaminiwa. Watu wanakufanya unakuwa useless. Upo kama upo, umesoma kama ukusoma, unafanya biashara kama vile unazunguka zunguka, useless. Esta 6, Mordekai alifanya useless kwenye mlango. Bwana atalifunga hilo faili. Wewe ambaye umefanywa si chochote si lolote, unakwenda kuwa chochote, unakwenda kuwa lolote. Faili la tatu ni faili la mauti. Watu wamekuandikia wewe ufe, wameandikia watoto wako, wameandikia maisha yako, wewe ni kufa tu. Hilo faili tunalifunga. Esta sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 6. Faili la nne tutakalolifunga ni faili la kuzaa kufa kufa na mapooza kiuchumi na kiroho.
Biashara inakufa, kazi inakufa, huduma inakufa, kila kitu chako inakufa, ili mradi wewe tu. Tunavua gamba. Nasema tunavua gamba la kufa kufa na kuzaa mapooza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22, faili la kuzaa kufa kufa na mapooza funga, ili kila utakapoweka mkono unafanikiwa. Watu wa Yeriko walilifunga ili faili, wakamwendea Elisha wakamwambia, mji wetu kuna faili baya, tukilima hatuvuni, kila kinacholimwa kinatoka kimepooza. Kweli una ndoa imepooza, kweli una biashara imepooza, kweli tuna kanisa limepooza. Lazima hii roho ya kufa kufa na roho ya mapooza tuifunge kwa jina la Yesu. Waliokufuta tunawafuta. Faili la tano ambalo lazima lifungwe ni faili la madeni. Kweli umeokoka lakini umezungukwa na madeni. Kweli unaabudu, kweli unasali, lakini madeni hayakuachi. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 tunafunga faili la madeni. Huyu mama alikwenda kwa nabii Elisha akamwambia, mme wangu kafa kaacha madeni, naomba tufunge faili. Na jioni ya leo hilo faili tunalifunga. Wewe ambaye unaandamwa na roho za madeni, ni faili hilo. Unakopa Mwananyamala unakimbilia Mbagala, unakopa Mbagala unakimbilia Mburahati. This time hakuna cha kukimbia, tunafunga mafaili kwa jina la Yesu. Watu hao wanadaiwa wakaenda wanafunga faili la madeni, wanapata faili la utajirisho. Faili la sita tutakalofunga ni faili la umasikini, ufukara, choka mbaya. Na huu ni umaskini wa asili, umaskini wa ukoo, umaskini ulionyonya kwenye maziwa mama yako, umaskini unaotoka kwenye viuno vya baba yako. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 27, Gideoni alifunga faili ya umaskini. Gideoni alifunga faili ya umaskini. Na jioni ya leo tunakwenda kulifunga faili la umaskini, lisiwe kwako wala kwa watoto wako. Siku 21 nitaombea maisha ya tabu, maisha ya umaskini ambayo tumeyapata toka kwa wazazi wetu hayatavuka. Nasema hayavuki mwezi wa 6. Nasema hayavuki mwezi wa 6. Faili la saba tutakalolifunga ni faili la utasa. Roho ya utasa, roho ya kutokuongezeka. Kuna watu wana ndoa tasa, kuna watu wana biashara tasa, kuna watu hawaongezeki kokote, ni yule yule wa mwaka 47. Tasa. Namba tasa, namba isiyogawanyika. Haleluya. Faili hilo lazima tulifunge. Kitabu cha Mwanzo sura 25 kuanzia ule mstari wa 20. Isaka alifunga faili la utasa juu ya mke wake anaitwa Rebeka. Miaka 19 hakuna mtoto. Akajua huu utasa huu Alikuwa nao mama yangu. Isaka ili azaliwe, mama yake anaitwa Sara, alikaa miaka 25 bila kuzaa. Huyo mama akamzaa Isaka, na Isaka naye amekaa miaka 20 bila kuzaa. Alipogundua hili ni game, hili ni faili, akalifunga. Nasema akalifunga. Nasema akalifunga. Nasema akalifunga. Akazaliwa Esau, akazaliwa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12 bila migogoro. Kuna mafaili mengine ni ya ukoo, leo tunayafunga kwa jina la Yesu. Muulize jirani yako, wewe una faili gani? Kuna watu wanafikiria hawana mafaili kwa sababu hawarushi miguu, hawana mapepo. Mimi siongelei mapepo, nafundisha somo. Umaskini ulio nao, shida unazopitia ni faili. Sianze kuwaza mapepo. Miaka 20 hana mtoto. Isaka alikuwa na faili lingine la baba yake, faili la kukumbwa na njaa. Ibrahim alikumbwa na njaa akaenda Misri. Akafika kule akamwambia Sara, kuanzia leo uitwe dada. Akapata chakula, akapata na mali. Isaka vile vile, Mwanzo 26, naye anamwambia Rebeka, mke wangu wewe mzuri, kuanzia wewe dada. Mchezo ule ule wa baba. Mchezo wa baba. Unaweza ukawa mlevi kama baba zako. Unaweza ukawa malaya kama mama zako. Upo na unajua kabisa hili pepo linanisumbua. Leo leta faili la ulevi, leta faili la umalaya madhabahuni, achana mafaili ya ukoo. Wewe tamaa uliyo nayo ni extra. Una tamaa iliyopitiliza. Ni kwa sababu pepo hilo lipo kwenye ukoo wenu. Leo funga faili. Narudia kanisa, leo funga faili. Maisha ya Ibrahim aliyaweka kwa Isaka. Biblia inasema Ibrahim akampa Isaka vyote alivyokuwa navyo. Hello? Akampa vyote. Kwa akampa mali, akampa na matatizo. Akampa mali, akampa na uongo. Akampa mali, akampa na utasa. Sisi leo hatuchukui vyote, tunachambua leo. Vilivyo vyetu tunasonga navyo, vilivyo vyao tunawaachia kwa jina la Yesu. Makofi ya Yesu. Miungu ya baba zako, miungu ya mama zako, miungu ya wajomba zako, miungu ya mashangazi zako haitakuja kwako kifungia. Kutoka 8:22-23. Weka mpaka. Funga faili. Weka mpaka, funga faili. Sio lazima wewe ufanane na mjomba wako au ufanane na bibi yako ama ufanane na shangazi yako. Leo fanana na Yesu, fungua faili la mbinguni. Sema amina yenye nguvu. Tusiendeende tu. Gideoni alifunga faili. Haleluya. Isaka akafunga faili. Faili La 8 tutakalofunga ni faili la maonezi, kuonewa. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, Paulo na Sila walionewa, wakapigwa, wakafungwa gerezani. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22, Petro alionewa akatupwa gerezani. Kuna watu mnaandamwa na roho za maonezi. Hilo faili la maonezi leo tunalifunga kwa jina la Yesu. Leo faili la maonezi tunaliondoa. Isaya 54:14. Bwana anasema utathibitika katika haki. Sio kama unaelewa. Maana yake haki itakuwa ndiyo nguzo yako. Useme amina pole. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna watu mnaonewa, hautaonewa tena. Mume wako hatakuonea, mke wako hatakuonea, kazini utaonewa, kwenye shamba utaonewa, popote utakapokwenda wewe utaonewa. Makofi kwa Yesu. Biblia inasema utakuwa mbali na kuonewa, maana kuna waonezi. Na wewe unajua kuna watu wamekuonea. Unalima wanakula wao, unasomesha wanavuna wao, unajenga wanakaa wao. Ni zamu yako waliokuonea. Mungu anakwenda kuwashusha chini. Isaya 54:15. Bwana anasema yamkini kuna watu watakuja kukuonea, watainuka juu yako, lakini sio kwa shauri la Mungu. Isaya 54:15, soma. Sio kila utakayekutana naye katumwa na Mungu. Kuna wengine ni waonezi wametumwa kwako. Bwana anasema yamkini kuna watu watainuka juu yako, lakini sio kwa shauri langu. Na Bwana anasema kila atakayeinuka juu yako kukuonea ataanguka kwa ajili yako. Bwana anasema walioinuka kukuonea leo popote walipo wanakwenda kuanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanakwenda kuanguka wao na watoto wao. Anayeamini aseme waanguke leo wote walionionea kwa jina la Yesu, na waangusha kwa jina la Yesu, na wafuta kwa jina la Yesu, nafunga mafaili yao. Makofi kwa Yesu. Faili la 9, si ndio? Litakalofungwa ni faili la kufishwa. Kuna watu tumefishwa kiroho, kuna watu tumefishwa kiuchumi. Unafishwa. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8 alifishwa, huduma yake ikafa, mtumishi wake ukafa, alifishwa na kina Uzia. Waamuzi sura ya 13, 14, 15, 16, Samson alifishwa na kina Delila.
Wakamtoboa macho Samsoni akafishwa. Badala ya kuwa mtumishi wa Bwana mhubiri, akawa mcheza ngoma. Na wewe unayechezeshwa ngoma na wachawi, kwa jina la Yesu, hilo faili la ngoma za wachawi nalifunga. Kuna watu mnachezeshwa ngoma usiku kucha. Watu wabaya wamelifungua faili wakakufisha. Isaya anasema ole wangu mimi, nilikuwa nabii, sasa na midomo michafu. Kuna watu mlikuwa na huduma, huduma hakuna tena. Kuna watu mlikuwa mnaimba, muimbi tena. Kuna watu mlikuwa mnahubiri moto wa kuotea mbali, sasa hivi umekuwa moto wa mabua wewe. Wewe uliyetoa pepo, sasa una pepo. Wewe ambaye ulitangaza utakatifu, sasa wewe ni mchafu. Walikuona langoni wakakupiga. Faili la kuzofishwa. Ulikuwa unasoma neno, sasa unasoma vijarida. Ulikuwa unaomba masaa mawili, leo na chati masaa 4. Umefishwa. Kwenye simu unakesha, kwa Mungu kesha. Simba Yanga, Yanga Simba, kwenda zako. Vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Mpira sio Mungu. Narudia, mpira wa Simba na Yanga sio mpira wa Mungu, ni mpira. Waacha wacheze watu wa mpira. Wengine ameshikilia moyo, jana kafungwa, basi hata ibada ya leo hajaja. Kwenda zako, mnafiki mkubwa. Roho ya kufishwa ipo. Maana yake unaachishwa cha maana, unapewa ambacho sio cha maana. Mfalme wa Daudi, Samueli wa pili sura 11, alitakiwa kwenda vitani, hakwenda. Akapewa kazi ya kufanya usiku kucha. Kuna watu hamkeshi, lakini kwenye simu zenu mnakesha. Maana yake usipolitumikia shauri la Mungu, utatumikia shauri la shetani. Isaya nabii aliua maombi, akawa mbea. Na leo tunawambea wa kutosha. Wameokoka lakini midomo yao mbibi mbibi. Unapofishwa unapangiwa majukumu na Ibilisi. Hakuna mtu atakaa bila kazi. Usipomtumikia Mungu utamtumikia devil. Either direct au indirect, lakini utatumika. Siku 21 tunakwenda kufunga mafaili. Isaya 6:8 akasema, nikasikia sauti tena. Na jioni ya leo usikie sauti tena. Nasema mama, sikia sauti tena. Wewe uliye wa ibada, sikia sauti tena. Wewe uliyeko nyumbani unakataa kusali, sikia sauti tena. Sauti ikasema, ni mtume nani? Nani atakayeshuhudia? Nani atakayeleta watu nyumbani mwangu? Nani nitakayemtuma? Isaya kashapoteza moto, akamwambia Mungu, naomba nitume mimi tena. Mungu akasema, kutumwa kwa umbea huu huwezi kwenda. Akachukua kaa toka madhabahuni akaichoma kwanza mile midomo ya Isaya iache umbea. Na jioni ya leo Mungu achome midomo yako.
Ndiyo yako na iwe ndiyo. Nasema ndiyo yako na iwe ndiyo. Nasema ndiyo yako na iwe ndiyo. Fufuka, faili lako liandikwe upya. Bwana akamwandika Isaya upya. Ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Akasema nitume mimi Bwana. Wengine wanafikiria pale ni Yesu. No, ni Isaya mwenyewe. Alipoteza moto, moto ulikata. Lakini alipogundua kuna faili amechomekewa na Uzia, akalifunga. Ndipo akaisikia sauti ya Bwana. Na jioni ya leo naiachia sauti ya Bwana uisikie. Mungu akusaidie. Mwaka mzima hujaleta mtu kwa Yesu, umekata moto wewe. Ni rahisi kumpeleka rafiki kwenda kula kitimoto, mlete rafiki kwenye ibada. Watu mnalipiana nauli kwenda kwenye mpira. Na leo Jumapili ijayo lipia mtu nauli, mlete mahali hapa aje afunge faili lake kwa jina la Yesu. Faili la umalaya linaweza kufungwa akija hapa. We shida yako unatafuta warokole. Wako watu wako nje huko wanasumbuka. Wakaribishe, walete hapa, tutafunga maferi yao, tutawafungulia maferi mapya. Tuna walevi wangapi nyumbani mwetu? Tuna virukanjia vingapi ndani ya familia zetu? Lini umemlipia nauli mmoja ukaja naye? Kwenye misiba tunakusanyana, kwenye kitchen party tunaenda. Hala, mpaka maiti mnaisonea share. Mtu kafa na sare juu, hongera, haina shida. Lakini na mimi nasema walete watu tuwavishe sare iliyochovywa katika damu ya Yesu, watakasike. Ni faili la 10, faili la magonjwa. Kuna watu mna magonjwa kimtindo, ni watu wa kuumwa. Watoto wanaumwa, wewe unaumwa, ukipata hela mpaka ziishe, wewe ni dirishani kwa daktari. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6, funga faili la magonjwa. Faili la magonjwa ulifunge. Isaya aliugua, Mfalme Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Akamwendea Mungu akaomba, Bwana akamsikia na Bwana akalifunga faili. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6, Mfalme Hezekia aliugua. Wamekufungulia faili hospitali. Mwenye hospitali akiwa anaombea biashara yake anaombaje? Muuza majeneza anaombaje? Majibu unayo. Mwenye hospitali anaombaje? Muuza majeneza, wewe unaombaje na wewe? Halo. Punga mikono yako juu, sema haleluya. Mwenye hospitali anaomba wateja. Muuza majeneza anaomba wateja. Anapiga magoti kwa Mungu wake, anaomba wateja waje. Kwa hapa lazima uelewe faili lako nani kafungua. Inawezekana jirani yako pale mganga wa kienyeji ana faili lake. Hakuchomekea, wewe unaumwa. Wenye mabaa na wenyewe wana miungu yao ya ulevi, wanatafuta wateja. Waende kanisani, wakirudi waje kuzimua. Kwa na sisi tunapoomba hapa duniani tuna vitu tunapambana navyo.
Mafaili ya magonjwa, mafaili ya ulevi, mafaili yoyote unayaona yako ndani ya familia yako, funga hilo faili. Kuna mtu akipata mshahara mpaka uishi ndio anatulia. Kipata mshahara mara ajali, kipata mshahara mara wagonjwa watoto, vurugu tu. Jioni ya leo, faili la magonjwa nalifunga kwa jina la Yesu. Faili la mabaya halitakuwa kwako wala kwa watoto wako. By power, by force, sema amen. Funga faili wewe. Kila mwaka mnazika. Kuna mtu anaombea majeneza yake. Teja wewe. Wakati wanahangaika, wewe tangaza, sitakufa bali nitaishi. Fedha yako imtumikie Mungu. Isiwe fedha ya kusolve problems. Faili la 11 ni faili la uwete. Lifungwe. Uwete kwenye miguu, uwete kwenye mikono, hakuna unakokwenda. Matendo ya Mitume sura ya 3. Huyu alikuwa ni kiwete toka tumboni kwa mama yake. Watoto wengine wanasoma, yeye hajawahi kwenda hata darasani, ni kiwete. Uwete ni roho ya kuzuiwa usiende mbele. Sio kawaza uwete wa miguu kulala kitandani, no. Wakati watu wanakwenda kwenye biashara, yeye kiwete haendi. Kuna watu wengi wa Mungu maisha yao yameweteshwa. Leo faili la uwete lisiwe kwako wala kwa watoto wako. Sio kiwete, kuwa dormant. Una kampuni dormant. Una account benki haina hela, dormant, kiwete. Hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Ni kiwete. Faili la 12, si ndio? Ni faili la kichawi na kiganga. Kuna watu tunalogwa direct or indirect, lakini tumerogwa. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la mji wa Yerusalemu kulikuwepo watu 25 wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya. Hao watu walikuwa wanaroga, wananuiza. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Faili la uchawi. Wale wazee walikaa kwenye lango la mji kama hapa, kila anayepita wanasema, wala wamwambii. Wamekaa kwenye lango la mji, wazee wameweka vigoda kama hapa vile, anaweka kigoda, unafikiri mtu, kumbe jitu. Kila anayepita kuingia sokoni, kuingia mjini, kuingia kwenye kilimo, kuingia kwenye biashara, wao walishanuiza kwenye mlango. Wanasema mtu huyu anaingia ndani ya mji huu, huu mji kwake unakwenda kuwa sufuria, yeye anaingia ndani anakwenda kuwa nyama. Kwa wazee wanakaa hapa mlangoni wanapiga hela, wakiingia ndani ni hasara, ni hasara, lakini wanaokutia hasara ni wao wenyewe. Jioni ya leo lango la jiji la Dar es Salaam tunalifungua. Lango la jiji la Dar es Salaam tunalifungua. Wewe uliyeingia ndani ya jiji hili hautakuwa nyama, wala jiji hili halitakuwa sufuria kwako, bali utakwenda kumiliki na kutawala. Unaweza ukafungua duka, watu wakazoa mchanga kwenye duka lako.
Kila anayeingia harudi tena, kila anayekuja kwako harudi tena, kila anayeingia kwako harudi tena. Mwisho unajikuta umebaki peke yako. Jioni ya leo, waliokuzoa nyayo leo tunawazoa. Watu wako wanaweza kutiwa uzito. Saa ya ibada waendi kwenye ibada, kwa sababu kwenye mlango kuna Pelatia mwana wa Benaya. Wanazuia ongezeko, wanazuia ustawi wako, wanazuia maisha yako yasiende. Na lazima ibada zetu tuziombee. Nasema lazima ibada zetu tuziombee. Nasema lazima ibada zetu tuziombee. Wanaweza ukawa baya, wananuiza. Kila anayeingia asirudi kanisani. Kila anayeingia asirudi kanisani. Kila anayeingia asikae kanisani. Kila anayeingia asikae kanisani. Kila anayeingia asione jema mule ndani. Kwa sababu hatuombi watu wayaone mema, watu wanaona mabaya, wanaona kikohozi au wanasikia sauti kama hii ya ukoroma tu. Huyu jamaa anakoroma tu. Kumbe ni sauti ya uponyaji. Kumbe ni sauti ya uponyaji. Kumbe ni sauti ya uponyaji. Kwa watu wanaweza kufanya wewe ukawa chukizo badala ya kuwa. Baba mmoja akaja, mbea mchungaji, mke wangu amenichosha. Nimezunguka sana huko naona siwaelewi, nimekuja huku naomba uniachanishe na mke wangu. Kakaa mama hapa, kakaa hapa. Wanataka kuachana, mwanaume hamtaki. Hivi nikamwambia, hivi wewe umerogwa, hebu muangalie mke wako alivyo mzuri. Ah, mchungaji, huu uzuri hamna lolote huu. Nikamwambia bwana, huyu ukimwacha kesho asubuhi anaolewa. Aende tu. Nikajua hapa huyu mama tena uzuri wake namba 8 aioni, namba 4 aioni, mguu wa chupa si gilasi, aoni chochote. Anaona ubaya tu. Watu wabaya wakikaa kwenye lango la ndoa, ndoa haipo. Watu wabaya wakikaa kwenye biashara, biashara haipo. Utapaka mafuta, utaweka mpaka zoa zoa, hakuna wa kuzoa. Leo fungua faili lako, fungua faili lako dada, fungua faili lako mama, usije ukawa jamvi la wageni. Watu wabaya wanaweza kuroga uzao wako, wanaweza kuroga maisha yako, wanakaa kwenye lango la tumbo tu. Kile unachokizaa mafarakano, kile unayemzaa mwizi, kile unayemzaa kahaba. Hala. Jioni ya leo funga faili hilo. Hujaitika, funga faili la kichawi. Kwenye lango lako kuna faili gani? Lifunge. Utasoma Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25. Kuna mafaili ya kiganga yalifunguliwa kwa mbwembwe kweli. Kwa ndugu zangu wapendwa, yako mafaili mengi. Tutayapitia, tutayachambua. Lengo tuyafunge. Isaya 41:21 anasema, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu. Wewe unataka kuinuliwa, leta hoja zenye nguvu. Mafaili haya yakifungwa, wewe baba, wewe mama uliyeingia kwenye maombi haya, hautatoka kama ulivyo. Utasoma Danieli sura ya 3. Waliwafungulia faili la kifo akina Shadraka, Meshaki na Abednego, na wao wakalifunga hilo faili, moto au kuwateketeza. Walitoka ndani ya ile tanuru wanang'aa, na wewe baada ya maombi haya unakwenda kung'aa.
Kasome Danieli 6:1-28. Walifunga faili la Danieli la kupandishwa cheo. Danieli akafunga na kuomba mbele za Bwana, akalifungua faili lake. Walipomtupa kwenye tundu la simba hakuangamia. Na jioni ya leo kilichoandikwa juu yako kibaya, leo ninakifungua. Mafaili yako mengi ndugu zangu. Ukienda Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 unamkuta mgonjwa aliyekaa eneo moja miaka 38 kalala kwenye godoro. Yesu anamuuliza, ndugu yangu wataka kuwa mzima? Anasema sina mtu. Maji yanapotibuka anainuka mtu mwingine, anatumbukia, anapona, mimi nabaki. Ni faili hilo. Ulitarajia umeinuka, lakini kainuka mwingine. Ulitarajia upande cheo, kakupandia mwingine. Watu wamekufanya kuwa ngazi, hilo faili la wewe kuwa ngazi yao nalifunga kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Kama kuna mtu alikununua kwa mganga ama alipewa kwenye ukoo wako ili wewe uwe kipandio, hilo faili la kipandio leo nalifunga. Ulitakiwa umeolewa, kaolewa mwingine, huyu aliyeolewa anaachika, unakwenda kuolewa wewe kwa jina la Yesu. Sana tembelea wewe. Watu wamechukua uzuri wako. Watu wanaweza kufanya wewe mpiga miayo, wao wanakula. Wewe unapiga miayo, wao wanakula. Jioni ya leo wewe unaenda kula, wao watapiga miayo kwa jina la Yesu. Faili. Faili. Mgonjwa anamwambia Bwana Yesu, mimi siwezi kupona. Kuna mtu kwenye ukoo wetu, kila nikijaribu kuruka anaruka yeye, nikijaribu kwenda anaenda yeye, nikijaribu kusoma anasomesha yeye. Kila siku asubuhi mmeraraje, anataka ajue mmeraraje. Mwambie leo nimelala na Bwana. Ninajua kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wamekushusha ili wapande wao. Jioni ya leo wanashuka wao, wewe unapanda. Feni karibu wako leo anakwenda kushushwa. Nisikie. Mgonjwa analalamika miaka 38, mwalimu niko hapa. Kaangalia uliosoma nao wako wapi? Kaangalia uliokuwa unafanya nao biashara wako wapi? Kaangalia ulioanza nao kazi wako wapi? Kaangalia ulioanza nao utumishi kama mimi wako wapi? Kuna wengine wanaenda, wengine tunapiga mark time. Hatuendi mbele, hatuendi nyuma. Hatujafa lakini cha moto tunakiona. Leo tunaenda mbele. Nasema leo tunaenda mbele. Aliyekaa mbele yako lazima apigwe kwa jina la Yesu. Lazima apigwe kwa jina la Yesu. Nasema lazima apigwe kwa jina la Yesu. Mbele leo tunaendelea. Wameweka beria, wao watakuwa beria. Kiswahili kinaeleweka. Nasema wameweka kizuizi, wao watazuilika. Isaya 54:17. Kila silaha, kila uchawi, kila faili lililoinuliwa juu yako halitafanikiwa. Narudia, Isaya 54:17. Kila silaha, kila uchawi, kila nuizo, kila faili ambalo wamekufungulia, Bwana anasema hilo faili na hiyo silaha haitafanikiwa.
Sasa ukinyamaza watafanikiwa, ukikataa hawatafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Faida 7 za haraka haraka. Andika faida 7 za kufunga mafaili. Andika. Unapofunga faili, faida ya kwanza utakayoipata, Bwana atatoa watu kwa ajili ya maisha yako, atakuletea watu. Isaya 43:4. Bwana atakuinulia watu wazuri. Bwana atainua watu kwa ajili yako. Wewe ambaye ulifunguliwa faili la ubaya, faili la mema linakujia kwa sababu Mungu anatumia watu. Faida ya pili, unapofunga faili la mabaya, Bwana atairejesha thamani yako, your value. Isaya 41:15 anasema nitakufanya kuwa chombo kipya. Mimi naomba niwe chombo kipya. Nasema mimi naomba niwe chombo kipya. Na wewe uwe chombo kipya. Na wewe uwe chombo kipya. Nasema na uwe chombo kipya. Faida ya tatu, Bwana atakutia nguvu mpya kiroho na kiuchumi. Isaya 40:31. Isaya 40:31. Faida, utatiwa nguvu uliyekuwa dhaifu. Anasema wote wamngojeao Bwana, wote wamngojeao Bwana, wote wamngojeao Bwana watapata nguvu, watapata nguvu. Na wewe leo kuwa pokea nguvu. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kiuchumi, watapanda juu kiroho, watapanda juu kimaisha, watapanda juu kiafya. Bwana akupandishe juu. Sema amina kwa jina la Yesu. Watapanda juu. Faida ya nne, Bwana ataitia mikono nguvu, mikono yako. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana, umesema Isaya 35, Isaya 35 Bwana mstari wa 3, umesema itieni nguvu. Sema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, ifanyeni imara magoti yaliyolegea. Na jioni ya leo, wewe mikono yangu, pokea nguvu za kiroho, pokea nguvu za kiuchumi. Amen. Bwana anasema ukifunga mafaili ya udhaifu utatiwa nguvu. Faida ya tano, Bwana atakuinua tena tena. Uliwahi kuinuka ukashushwa, uliwahi kuinuka kiuchumi ukashushwa, uliwahi kuinuka kiroho ukashushwa. Amos 9:11, Mungu anakwenda kuinua tena. Faili waliolifungua ili wewe uharibikiwe, leo nimelifunga. Faili la sita, hutapatwa na mabaya. Faida ya kufunga mafaili ya mabaya, hutapatwa na mabaya. Zaburi 91:10, mabaya hayatakupata wewe. Na faili la saba, Mungu ataweka kituo kwako, ataagiza malaika. Hiyo Zaburi 91:10-12.
Kama kuna watu walikusudia upate mabaya, leo nakutakia mema. Mwisho. Tunapofunga mafaili lazima tuandike faili. Andika, tunapofunga mafaili lazima tuandike faili. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Bwana anamwambia Habakuki, andika faili lako, andika maono yako, andika mipango yako, andika. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Unataka kuwa na maisha bora, andika. Unataka kuwa na ndoa, andika. Unataka uzao wake uweje, andika. Anasema andika ili asomaye afahamu. Kuna watu hatujaandika. Hapa madhabahuni nina mafaili. Haya ni mafaili ya watu waliandika. Siku moja niliwaambia andikeni, leteni miradi yenu, biashara zenu, watu ambao wanataka wawe wanaombewa kila siku hapa. Una kampuni ya Isai, andika. Una biashara Isai, andika. Una mradi unaendelea, andika, ili Mungu awatamie. Lakini kuna watu ambao ni wajuaji hawaandiki. Mfalme Hezekia akaenda na waraka, akaenda na faili, akalifungua, akasema Mungu soma. Senakeribu hakwenda kuonana na mfalme, na wala Hezekia mfalme hakwenda kuonana na Senakeribu. Wao walitumiana mafaili. Faili likaandikwa, na huyu alipoliona akalibeba, akamwambia mimi siandiki, mimi naenda kwa Mungu. Akamwambia Mungu nasoma. Akasoma utumbo wote uliokuwa umeandikwa, maana yule aliandika utumbo akana mtukana Mungu. Yesu alipokufa pale msalabani, waliandika faili, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli. Wanamfuata Pilato afute, anawaambia niliyoandika yameandikwa. Wapendwa, maandishi yanafutwa kwa maandishi. Neno linafutwa kwa neno. Sadaka inafutwa kwa sadaka. Matendo ya Mitume 19:19 anasema wale waliotumia vitabu, mafaili ya uganga wakayaleta yakachomwa moto. Kuna mafaili kwa waganga. Wako waganga wanasoma majina ya watu. Huyu anaitwa nani? Mtu fulani. Oh, aweje? Kwa nikuombe mpendwa rafiki yangu, siku 21 leta faili lako madhabahuni. Kama jina lako haliko hapa na unafanya kazi za mikono, shtuka. Faili likafunguliwa likasomwa. Na mimi napata muda wa kusoma. Nasoma wa kwanza, nasoma wa pili. Naomba Mungu, hao watu wameandika, wamekuamini wewe, ni wa hapa. Biashara zao, kazi zao, familia zao, miradi yao uistawishi. Naomba. Lakini wewe kama una madhabahu utadakwa tu mtaani. Habakuki anaambiwa andika. Wewe umeandika nini? Yakobo aliwaandikia watoto wake mafaili 12. Mwanzo 49 mstari wa kwanza na kuendelea, anaita. Akaambia wanangu njoni, kaeni hapa niwape mafaili kwa habari ya maisha yenu, kwa habari ya future. Anaanza kumwambia mtoto mmoja baada ya mwingine, anampa faili.
Wewe lini umekaa ukaombea wanao? Wewe lini umekaa ukatamka juu ya wanao, ukatamka juu ya mwanao? Unatamka. Unakaa kijambazi. Baba kaa na mwanao, mama kaa na mwanao, ongea, mshie maneno. Mzazi anasubiri afe ndiye anaandika wosia. Wa nini? Wape mali wakiwepo wajue. Yakobo aliwaita wanao akamwambia, mwanangu wewe Ruben, wewe msanii, na kwa tabia yako wewe nikikupa shamba utauza. Kuanzia leo wewe sio mkubwa. Nasema haya ndiyo yanayotutesa. Hatujatamkiwa baraka na wazee. Wewe umeokoka, tamka baraka juu ya uzao wako. Unamwacha mtoto wako ametamkiwa na mamizimu ya kwenu kule. Mwisho amekuwa kachumbari, haeleweki kama kwako ama wa kijiji. Anaita wanaye, anaandika Rubeni, Simeoni, Lawi, Isakari. Anakwenda mtoto mmoja baada ya mwingine, anamkabidhi faili. Alipofika kwa Yuda akasema, Yuda, faili lako wewe ni kiongozi, fimbo ya enzi haitaondoka kwako mpaka atakapokuja mfanya sheria. Mwanzo 49:10. Na wewe zao wafalme. Nasema na wewe zao wafalme. Naongea na kanisa, na wewe zao wafalme. Naongea na wewe zao wafalme. Andika mwanao awe nani? Awe jambazi? Awe mwizi? Au awe mfalme? Andika. Andika faili ya uzao wako, andika. Usije ukazalia dunia ama ukazalia kijiji ama ukoo wako, ukawazalia watoto ukawakabidhi. Unazaa mtoto anakuwa shimboni shimboni tu. Wewe Bwana amesema andika, utazaa wafalme, utazaa malikia, andika. Mama mmoja akazaa mtoto akamwandika kuwa huzuni. Inawezekana wewe umezaa mtoto, umezaa shida, umezaa taabu, umezaa malaya, umezaa mlevi, ili maisha yako huo unaweka sinzika. You know sinzika? Unashika shavu masaa yote. Mtoto akitoka shavu, akirudi shavu. Hana jema analoleta kwako mtoto. Unashika sinzika tu. Halo? Unaweza ukazaa majuto. Akienda shule ripoti inayokuja ni sinzika. Akiolewa mrejesho sinzika. Akienda kazini mrejesho sinzika. Yaani wewe ni huzuni tu. Mungu leo akupe furaha. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mama alizaa sinzika. Upo kwenye ibada, watu wanashangilia, wewe umeweka sinzika. Kwa sababu umezaa, umeandikiwa sinzika. Huioni furaha ya ndoa, huioni furaha ya maisha. Leo faili la sinzika, faili la huzuni ninalifunga kwa jina la Yesu. Kataa sinzika. Tunaweza kuyafunga mafaili tukiamua. Nitafundisha. Kuna wengine hamjaolewa si kwa sababu sio wazuri. Umepigwa sinzika. Miaka inaenda, miaka inapita. Mungu amesema si vema uwe peke yako. Wewe uko peke yako mpaka leo. Why? Sinzika. Wanasema maisha ya huyu dada yajae masikitiko, ajae huzuni. Sasa hivi unajifanya mjanja, una miaka 30, wewe subiri. Usipoomba unapiga 40 na kioo kinaanza kugoma, ukikiangalia na chenyewe kinafanya hivi. Leo nasema leo, aliyechukua faili lako la ndoa aliachie kwa jina la Yesu, aliachie kwa jina la Yesu, aliachie kwa jina la Yesu. Faili la kutokuolewa funga.
Wao ni akina nani? Dada mmoja akaja hapa na mtoto mmoja, akaniambia, mchungaji, nimeachika. Kaambia why? Akaniambia siku naolewa, shangaza aliniambia nyumba hii huwa hatuolewi, huwa tunazaa kwanza nyumbani ndio tunaenda kuolewa. Wewe unaanza kuolewa, nenda utarudi. Bwana kaniacha, inabidi nirudi Bukoba nikazae, alafu ndo nitaolewa. Kwa kwenye familia yao lazima binti aache mtoto Mkibuga, Mwirembo, anamwacha mtoto hapo, katoto ambako kana nikaukoo, si ka baba, si ka mama, si ka jirani, si ka nani, kanazaliwa kanaachwa hapo, wewe nenda kazae unakotaka. Haujazaa wanakurudisha. Kuna yeye kaachika, shangaza anamwambia si nilikwambia iko wapi? Halo. Biblia inasema Esther ni mstari wa kwanza, Mordekai alipokwisha kujua kwamba faili la kwao linasema lazima kwanza uzae nyumbani, akavaa magunia akalifuta. Shida ulionayo umekubali matokeo. Shida ulionayo hujasimama katika zamu yako. Ngome iliyopigwa umeidaka. Mwanangu, leo tunafunga mafaili. Haya maombi ukiyakataa, shauri yako. Kuna vifaili vingine vya kihuni, sio vya kwetu, vya wazee. Leo tunafunga mafaili ya wazee, tunafungua faili la mzee wa siku. Na yasema haya, mimi naombea watu, naona mafaili tu. Naona mafaili tu. Alipokwisha kujua hayo, akavaa gunia. Wewe unajua nini? Wewe unajua nini? Wewe unajua nini kuhusu maisha yako, kuhusu ukoo wenu, kuhusu jamaa yako? Unajua nini? Kuna vitu unajua. Chukua hatua leo. Hili sio faili la siri, kilichoandikwa humo ndani unakijua. Unamngojea Bwana kijiweni, mngojee Bwana kwenye maombi. Tunapoenda kuomba siku ya leo, tunapoenda kumuinulia Mungu wetu mikono, nitaweka mkono juu ya kila mtu. Kwa nini? Kuna faili lazima nizifunge leo. Nitaweka mkono juu yako pote ambayo unajua una faili ngapi ama hujui, vyovyote vile. Maadamu kuna mtu alikugusa anavyogusaga, na mimi leo nakugusa ninavyogusa. Inua mikono yako juu na kuinulia mikono yangu juu. Mungu, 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 wewe ndiye Baba, hakuna mwingine. Tumaini letu, msaada wetu, Baba, katika jina lako Yesu, yako mafaili. Naomba inue mikono yako juu, tulie. Yako mafaili. Inua mikono yako, tulia mbele za Bwana. Yako mafaili yanasomwa. Bwana Yesu, yako mafaili leo. Umeniambia leo niyafunge mafaili yaliyofunguliwa kinyume dhidi ya watoto wako. Bwana, katika jina lako Yesu, uweza wako na nguvu zako zidhihirike sasa. Bwana Yesu, nakuita. Yuko mtu katika ulimwengu wa roho Walikufungulia faili la kichawi. Wewe faili la uchawi, piga kelele lililofunga ndoa. Wewe faili la uchawi, piga kelele. Walimfunga huyu dada, faili lako hakuna kuolewa, faili lako hakuna kukaa na mme, faili lako hakuna kuolewa. Piga kelele faili la kutokuolewa, faili. Inua mikono. Yuko dada, faili lako la ndoa analo bibi yako na yupo kaburini. Piga kelele bibi uliopo kaburini na kuita. Inua mikono. Ziko ndoa 10, wako mabinti 10 hawataolewa, mafaili yao yanayo. Bibi yako analo faili, piga kelele. Yuko dada, faili lako la ndoa analo shangazi yako, leo namnyang'anya hilo faili. Piga kelele Holy Ghost fire. Wewe uliyenyang'anywa faili la ndoa, watatu bado 7. Yuko binti, faili lako analo shangazi, faili lako analo bibi yako, alichukua kitovu chako, alichukua nywele zako. Piga kelele faili la ndoa, itika. Uko faili, inua mikono. Wewe faili la ndoa uliyechukuliwa, toka pepo kuzimu, jini maaba. Wewe subiani, wewe jini sharifu, itika. Ulimfanya huyu kuwa wako ni kiti. Wewe umefanywa kuwa malkia wa ukoo. Huwezi kuolewa, wewe ni malkia. Leo naifua roho ya malkia. Piga kelele malkia wa shaba, piga kelele malkia wa majini, piga kelele malkia wa mizimu kwenye ukoo upo. Na kuona pale Iringa, itika. Malkia. Ulifanywa kuwa malkia. Ulifanywa kuwa malkia. Wamesema asipate kibali huyu, ili asipate mwanya akaolewa. Waliifuta ndoa yako, leo hilo faili ninaliita. Kuna dada namuona yuko chini ya bahari. Unalala unaogelea, unalala huko kwenye bahari ya Hindi. Uliwekwa bahari ya saba. Piga kelele mkuu wa mabahari. Huyu dada unamwachia. Naita ndoa, naita ndoa. Kuna mafaili yako baharini, kuna mafaili yako baharini, kuna mafaili yako baharini. Kukamata mafaili sio kazi ndogo. Kuna mafaili yako baharini, kuna mafaili yako baharini. Kuna faili nyingine liko njia panda, kuna faili nyingine liko kwenye mbuyu, kuna faili nyingine lipo kwenye kaburi. Wewe kaburi funuka, wewe kaburi piga kelele. Uliyemfunika faili lake ninamuita. Ulilishwa vyakula vya wachawi, ulilishwa vyakula vya uganga. Piga kelele, I cast you devil, itika. Upo, upo. Hii ni vita. Kumnyang'anya shetani watu sio kazi rahisi. Inua mikono kanisa. Wewe uliyekamata faili lile, kwa jina la Yesu hilo faili nalifunga. Itika, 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 itika.
Itika. Itika. Liko faili, liko faili la mkuu wa bahari, liko faili la makaburini, liko faili la njia panda. Unakanyagwa na watu, wewe sio wa thamani. Piga kelele.
Waniache. Waniache. Baba, waniache.
Wewe uliyekamata faili la elimu, inua mikono na kwenda kwenye elimu. Nimemaliza ndoa. Walifunga faili lako la elimu. Kwenu kwenye uzao wenu hakuna kusoma. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Na hiyo na digrii ya mtu. Yuko dada, yuko mtu akili yako ameichukua. Yuko mwanamme unatakiwa kuoa, lakini ndoa yako imekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, usioe. Toka, achilia. Yuko mwanamume namuona, Roho wa Bwana ananiambia yuko mwanamume mmoja umeozeshwa jini maiti, unalala na watu waliokufa wewe. Toka, achia viuno hivyo kwa jina la Yesu. Inua mikono. Bwana na sachi mafaili hayo yamefichwa mbali. Walichukua akili ya huyu mtoto asisome. Leo ninaita elimu. Ulinyang'anywa degree, ulinyang'anywa masters, ulinyang'anywa PhD, ulinyang'anywa nafasi ya ajira kupitia elimu, usiajiriwe. Leo nakulipua wewe uliyesimama, pepo inayesimamia elimu itika, na kuona kwenye lango la elimu umekaa. Umesema hawa watakwenda watafaulu. Umesema hawa watakwenda watasoma. Faili la mizimu, faili la kufa kufa, faili la mapooza, faili la makuzimu waliliandika juu yako. Leo nafuta hayo mafaili, hayo mafaili, hayo mafaili, hayo mafaili, hayo mafaili juu ya watoto wako, hayo mafaili ya kufa kufa, hayo mafaili, hayo mafaili, hayo mafaili naanza kuyafuta. Nafuta maneno, nafuta maneno ya wachawi na waganga, nafuta maneno ya waliokuonea, nafuta maneno waliandika faili, faili la kifo leo nalifuta, faili la uganga leo nalifuta, naita kifo, walikuandikia faili la kufa leo naikamata mauti. Baba, napambana na mlango wa kuzimu, mlango wa mauti, faili la mauti nalikamata sasa, faili la mauti nalikamata sasa, faili la kifo nalikamata sasa, faili la msiba nalikamata sasa, faili la magonjwa nalikamata sasa, faili la kansa nalikamata sasa, faili la madeni nalikamata sasa, faili la kisukari nalikamata sasa, faili la presha nalikamata sasa, faili lao, faili lao nalikamata sasa, faili la kutokuzaa nalikamata sasa, faili la kutokuolewa nalikamata sasa, faili la kudharauliwa nalikataa sasa, faili la magomvi nalikamata sasa. Kila faili lako la chuma ulete leo nalikamata. Walikutupia faili, walikutupia faili, nafuta faili, nafuta hizo faili, walikuzifanye kazi, nafuta hizo faili. Walikutumia faili yule dada pale kwenye mlango pale, walikutupia faili kwenye miguu yako, walisema huyo awe kiwete, naiona polio wameituma kwako, faili la polio leo nalifunga, faili la kansa leo nalifunga, faili la kisukari leo nalifunga kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, napiga mafaili, napiga mafaili. Walikutupia faili pale kwenye kijiji, walikutupia faili pale kwa babu yako, walisema huyo hata kwa raba onda rabaka yaka sairabo. Inua mikono, anza kufuta hayo mafaili, futa hilo faili, futa hilo faili, futa hilo faili, futa hilo faili. Faili lao linafutwa kwa jina la Yesu. Kila faili, kila faili ulilofunguliwa, faili la mizimu linafutwa, Faili la uganga linafutwa. Uganga wao futa, futa. Uganga wa bibi futa, uganga wa babu futa. Hilo faili waliokutupia anza kulifuta. Faili la majoka futa sasa, hilo faili linafutwa. Faili lao, faili la wao, faili la utasa, faili la kutokuolewa futa. Nafuta faili, faili lao anza kufuta, anza kufuta. Futa faili la ukoo wako, futa faili la kijiji, futa faili la bibi yako, futa faili la babu yako. Babu yako alikushikilia kwenye kaburi, futa faili, futa faili, futa faili, futa faili. Anza kufuta faili ya kutokubeba mimba, futa, futa, futa faili. Faili lao linafutwa, anza kufuta, anza kufuta. Wewe jililie mwenyewe, futa faili, futa faili lao, futa faili lao, faili la machifu, faili la machifu wa kwenu wenyewe walikushikilia, futa hilo faili, futa hilo faili. Omba kwa Mungu, futa hilo faili, faili lao linafutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kufa kufa, roho kandamizi, anza kuzifuta. Wewe omba, aliyelala karara, wewe omba, futa faili, futa faili.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.